Karibu tusome Biblia. Hii ni kwa sisi ambao tumeanza, yani beginners. Leo tunasoma Zaburi sura ya pili yote. Mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake. Nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Nitaihubiri amri, Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, na miisho ya dunia kuwa milki yako. Utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Na sasa, enyi wafalme, fanyeni akili; enyi waamuzi wa dunia, mwadibiwe. Mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka. Shikeni yaliyo bora, asije akafanya hasira, nanyi mkapotea njiani, kwa kuwa hasira yake itawaka upesi. Heri wote wanaomkimbilia. Tunajifunza kuacha kufanya uovu. Maana yake unapofanya uovu, Mungu anakasirika, na siku zote ukimkasirisha Mungu huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako. Mtu ambaye anamkasirisha Mungu ni mtu ambaye hamtii Mungu, hafuati sheria zake na maagizo ambayo Mungu amemwagiza. Na ukishindwa kumtii Mungu, manake wewe huwezi kumpinga shetani. Tumtii Mungu ndipo tumpinge shetani. Wewe kama maisha yako yamejaa uovu, ni ngumu sana kumpinga shetani, kwa sababu unampinga vipi shetani wakati uko naye? Mpo kwenye room moja, mpo pamoja, mna ushirika. Wakati mwingine magonjwa yanakuandama, unashindwa kupambana na hayo magonjwa kwa sababu uko upande wa adui. Lakini ukiamua kumtii Mungu, unaweza kupambana na hayo magonjwa, unaweza kupambana na hizo changamoto. Hayo yote magumu ambayo unayapitia unaweza kuyashinda endapo tu unamtii Mungu. Mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka, shikeni yaliyo bora, asije akafanya hasira, nanyi mkapotea njiani, kwa kuwa hasira yake itawaka upesi. Heri wote wanaomkimbilia. Kwa hiyo unatakiwa kushika yaliyo bora. Yaliyo bora ni yale matendo mema ambayo yanamfurahisha Mungu, ambayo yanampendeza Mungu, ambayo yapo katika maagizo yake na sheria zake. Ndio unatakiwa uyashike hayo, uyatafakari hayo. Unaposoma neno la Mungu, soma neno la Mungu kwa kutaka kujua nini mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Unaposoma neno la Mungu, jisomee wewe, usisome kama unamsomea mtu mwingine. Uone kabisa kwamba Mungu anakwambia wewe. Unaitwa nani wewe? Ehe, jina lako hilo. Mungu anakwambia wewe. Pale utakapoona ameandika Yakobo, weka jina lako wewe, kwa sababu Mungu amekwambia wewe. Unaposoma kwa namna hii, ni rahisi wewe kulichukua neno hili na kwenda kulifanyia kazi. Na hakikisha kwamba kabla ya kusoma unasali, unamwambia Roho Mtakatifu, naomba nisaidie, naomba nisaidie nielewe. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, anakuwepo hapo, anakuelekeza, anakufundisha, anakufunulia maana yake. Unasoma, unaelewa maana yake. Ukishaelewa maana yake, unaanza kufanyia kazi ulichojifunza. Mwambie Roho Mtakatifu, niongoze, nitembee sawa sawa kulingana na neno linavyonielekeza. Na ndipo hapo utaanza kuona maisha ya ushindi. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Ulipoamua kutoka moyoni kwamba ninaanza kusoma neno la Mungu, tayari Mungu amekuzaa. Ataanza kukufuatilia kama mtoto mchanga, ataangalia unaendeleaje. Kupitia Roho wake Mtakatifu atakuongoza. Utaanza hatua ya kwanza, unatambaa, unatambaa, baadaye unasimama taratibu, unaanza kutembea hatua moja, hatua moja, baadaye unaweza kutembea sasa, unatembea vizuri, umeshakuwa mtu mzima. Ndio maana tumeanza kwanza, tunasoma Zaburi, tunakuja Mithali, halafu mwakani sasa ndio tunaanza Mwanzo kuelekea Ufunuo. Yaani wewe ndio utakuwa wa kwanza. Inawezekana katika ukoo wako hakuna mtu ambaye aliisoma Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo akaimaliza, lakini wewe mwakani unaenda kuandika historia ya ukoo wako wote kwamba umeisoma Biblia yote umeimaliza. Lakini tuko hatua za awali, mtoto anaanza kwanza kutambaa. Kwa kadri unavyoendelea kusoma, kwa kadri unavyoendelea kusoma ndipo akili inaanza kuzoea. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu ya maisha yako. Kwa hii miezi ambayo tunasoma, kusoma Biblia kutakuwa sehemu ya maisha yako. Hautaona tena kama ni mzigo, utapenda uendelee kusoma kila wakati, kwa sababu neno la Mungu ni kweli, ambayo hiyo kweli ukiijua itakuweka huru. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako. Yaani unapokuwa unamtii Mungu na kufuata sheria zake na maagizo yake, anakuruhusu sasa umuombe. Ukianza kumtii Mungu, utaanza kuona ustawi kwenye maisha yako, mafanikio, baraka.
Mungu atakuinua katika viwango vya juu. Yale ambayo yalikuwa yanashindikana kwako yataanza kuwezekana. Hongera sana kwa siku ya leo, tumeishia hapa. Tukutane tena siku ya kesho kusoma sura inayofuata. Nikutakie siku njema. Mungu akubariki.